Hii hapa ni Ayo TV na huyu ni Mwijaku.
Toka kuna ziba mwanga.
Mwijaku leo amemwakilisha msanii Alikiba kwenye press ambayo Alikiba aliahidi angezungumza na waandishi wa habari. Wewe msemaji wa Kings, Yogo vipi? Nini kimemkuta Yogo? Naye kazi vizuri tu na tumeona amesema naacha mziki. Kuna lolote ambalo unalifahamu?
Unajua katika kila kitu jambo analifanya within a limit, ana mipango yake. Mfano kama mimi hapa nilianzisha masuala ya kuzungumza. Nimezungumza, wakaibuka watu wengi wanazungumza zungumza, mnasikia fulani anaacha, huyu anazungumza, huyu anazungumza, anazungumza. Leo nimewacha, sasa hivi mimi naongea kwenye level ya corporate. Sio maana naongea kwenye level ya corporate ambao level ya juu ambao wao bado wanapambana kule. Ehe, umeona nakaa na mabalozi. Kwa hiyo ni level, ni status nimejijengea. Kwa hiyo pengine Yogo alikuwa na process labda kwa kusema nikifikisha kutengeneza album ya Kings nitataka kusimama, nataka nifike level nyingine, nifanye kitu kingine. Ni mpango kazi, maana yake anataka kukua. Umeshapata? Ana akili, anataka kukua. Lakini mtu mwingine utaona, kwa sababu ukiangalia ndugu zetu wengine, mfano watu wanaozungumza zungumza hawana content sasa hivi. Mwijaku akifanya hivi umeona kuna mtu mzima na ndevu zake anataka kujifanya kuiga kuvaa viatu vya Mwijaku aweze kuwa hapa, kuwa hapa, kuwa hapa. No.
Nani Chibaba au?
Of course alipambana kujaribu naye kuweza kusimama nchi tatu kuzisimamia hivi. Akashindwa. Ile ni mipango, haiwezi kuja kama chafya.
Kwa maana hiyo ni role model wake.
Of course, umeona anaiga, kajaribu akinuku akamkataa. Umeona? Alijaribu kwenda Wasafi wakamkataa, Kings wamemkataa, nani kule wamemkataa. Lakini umeona mimi na umeona jinsi ninavyopiga. Hii nimwambie tu ni process. Kwa kila kitu ni mipango, lazima ukae ujipange. Umeshapata? Unapojipanga lazima uonekane una akili, unatoa kitu gani. Huwezi kusema tu mimi leo namsupport. No. Huwezi kwenda vile. Hata Mwambino naye ana akili, anajua huyu nitaenda, huyu nitarudi. Kaona hapa chenga hapa. Kamnyima hadi kadi za kwenda kwenye event.
Unamshauri nini?
Arudi. Arudi akaimbe mziki, ajipange, kila kitu kinataka elimu. Yaani asikurupuke, usifikiri mimi mipango niliyoipanga imekuja kama chafya. Sikupanga juzi. Nyinyi mnanijua nyinyi waandishi. Sikupanga juzi. Haikuja kama chafya, it's a process. Nilijiandaa miaka 5 kuwa mwishoni mwaka 2022 nifanye kazi na huyu na huyu na huyu na wote waniamini. Ni process. Hauwezi kurupuka tu kusema umeona nimemwakilisha mfalme kwenye tukio kubwa hili. Na wiki ijayo nipo na mfalme Kigoma. Ni process. Ni process. Huwezi kuaminika kile. Umeona ni balozi wa Wasafi Bet. Ni process.
Nikirudi huko kuna tukio la Harmonize man.
La tarehe 5 ambao mimi nakwenda kulibeba. Atakuja press, itakuja. Ni process. Umeona naaminika kwenye vitu vikubwa. Umeshapata? Kwa hiyo hao wengine wanaopoka wajifunze kupitia Mwijaku. Wakae, nataka nianzishe darasa nije niwafundishe. Haiji kama chafya. Ndio maana umeona kaja hapa kapuyanga, hakuna aliyempokea.
Pengine amemaliza na Harmonize. Umeona Harmonize jana amepost story.
Hata akiyamaliza, lakini atachukuliwa kwenye level ya utoto. Level ninaochukuliwa mimi kwa ndio hapo hapa naonyesha gepu yangu na wao. Gepu yangu mimi na haya. Hapa ndio utaona utofauti, aliyesoma na asiyesoma itaonekana tofauti. Yaani maji na mafuta atajitenga tu.
Okay.
Umeshapata? Kwa hiyo yeye hata kama akisamea, do you think Harmonize anaweza kumwamini kwenye jambo kubwa? Au Alikiba akamwamini kwenye jambo kubwa? Au Mwambino akamwamini kwenye jambo kubwa? Hawezi. Lakini umeona mimi naaminika kwenye mambo, matukio makubwa.
Ameachia ngoma, unaionaje?
Acha tuongee mambo ya msingi bwana.
Okay, Diva pia amezungumza kuhusiana wewe pia ukizungumzia kuhusiana na Harmonize. Diva juzi amezungumza kwamba Harmonize alipi watu vizuri, pengine ndio maana wanamkimbia.
Naomba niwaambieni, ngoja niwaambieni.
Wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize, tuambie hilo iko vipi?
Niwaambieni tena niwaondoe hofu. Katika mtu ambaye ana hela na anatoa Harmonize. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yule bwana mdogo ana hela. Yule bwana mdogo ana hela. Usiku wa leo asubuhi wewe nakuonyesha kwa simu. Nilikuwa namuuliza hivi Harmonize, pesa unatoa wapi? Ngoja nikuonyeshe hapo WhatsApp, nilikuwa naongea naye huyu hapa.
Yeah, nimeona.
Nimemuuliza hivi, niambie pesa unatoa wapi? Yuko South Africa na mkewe saizi. Kaenda kwenye kula Valentine's. Namuuliza pesa unatoa wapi? Sijui tunakula hela haramu. Akaambia Mwijaku hapana, nafanya kazi. Katika watu ni waondoe hofu wa Tanzania. Harmonize ana pesa. Harmonize ana pesa.
Anashare na familia yake.
Niwapeni siri sasa. Niwapeni siri. Nendeni Mtwara. Kawekeza kwenye mashamba Mtwara. Kawekeza kwenye mashamba. Hakuna biashara ina thamani na ina pesa kubwa kama korosho. Uongo kweli? Kawekeza. Yule ni mfanyabiashara mkubwa. Tumuheshimu. Harmonize anaweza kaamua akaacha mziki leo akakaa miaka 10 na akaishi, akala na watu wanaomzunguka wakaishi maisha mazuri. Mnanielewa vizuri?
Akiamua asitoe nyimbo, ale nyimbo zilizopo kwenye mitandao yake, digital platform zote, anaweza akala vizazi vyake, vizazi vyangu, vizazi vyenu. Yule mtoto ana hela, tumuheshimuni tu, tumwache kama alivyo. Nakwambia ni kweli ana hela. Sio sawa yetu, ana hela.
Basi sawa tumalize. Unawapa neno gani?
Kikubwa muheshimuni. Muheshimuni Mwijaku, mumheshimu Mwijaku.
Kwenye muziki unaingia pia, nimeona.
Naingia kwenye muziki Jumanne naachia nyimbo yangu XXL pale.
Inaitwaje?
Nimeona watu tuzo za Grammy kidogo, kuna nyimbo inaitwa Wangu wa Ubani. Baada hapo nitafanya collab na Ali, nitafanya collab na Harmonize. Mwambino japo naye anaomba, nitampa. Na niwaambie tu, nimeonyesha tu niko studio, mmeona Mwambino anasema tusishindane ndani, tushikane, tukashindane nje. Atulie, ndio kwanza nimeanza. Namwambia ndio kwanza nimeanza. Huu ujio, huu moto na uwasha. Maana oh tushindane ndani, oh tushindane nje, si ndani tushikamane. Baada ya kuniona mimi nimetoa nyimbo, ndio tuendelee kushindana. Tukutane huko.
Have fun show.